Asumani, kwa hiyo umefufuka wewe bwana?
Kwa majina naitwa Athumani Makofi aka Mzimu Mtu. Kabla ya yote na kupiga kilumbi mneso, kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Nyie, kofi gani hili jipya la kikatili? Hadi boga kichwani limetoka. Mama yangu, baba wa mababa, Alfa na Omega, nani kama wewe? Baba uliye mbinguni, wewe ndiye mfalme. Narejea leo kwako, maana sijui kama nitatoka salama hapa.
Uwi hota tena nedielo cha itahi. Wao jamani nyie, kumbe Bungubungu mkuu wetu ndo handsome hivi.
Mchawi Bungubungu kichwa boga, mzungu wa mchongo, upara kama mwalimu wa komfu. Leo nimekufunua komwe, nimekufunua boga leo. Utakiona cha mtema kuni. Nitakulamba makofi mpaka mashavu ya wake moto. Kula chuma hiyo. E bwana we Athumani, utaniua ndugu yangu.
Athumani, naomba msaada wako. Huyo baba ni katili, walikuwa wanataka wanitoe kafara. Naomba unisaidie.
Tulia Aisha Komwe, na kukumbuka vizuri wewe. Japo ulikuwa unataka nipigwe nife, lakini leo nitakusaidia pumbavu zako. Ngoja kwanza nimalizane na huyu mpumbavu. Bungubungu, ulinipiga kimbola cha kifo. Sasa leo na kuchakaza mashavu. Kula chuma hiyo. Kaka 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 kunyangisi uwi.
We Kitundu, nenda kamsaidie mkuu wetu. Yaani unatoa mimacho tu kama mganga wa radi. Kamsaidie mkuu wetu atakufa.
Nani? Mimi Kitundu huyo? Mimi ni mlemavu wa miguu, siwezi kutembea.
Kitundu, wewe si mlemavu. Huo ulemavu umeanza lini? Amka nenda kamsaidie mkuu wetu.
Niacheni, mimi naumwa, nimewambia mimi naumwa. Lini mmemuona mgonjwa anaenda vitani? Mimi naumwa mwenzenu, malaria yaliyochangamka, kaswende pamoja na UTI sugu. Ya nini kupoteza maisha wakati naona kabisa huo ni msiba?
Kanga lubeta nyie. Leo hatoki mtu salama hapa, na nikimaliza huyu kumchakaza mashavu na kuja kwako Kitundu.
Ui, leo nakufa.
Hii muoneni huyu naye, kipigo bado hakijaanza, anaanza kupiga kelele.
Sasa watanitambua vizuri, si Bungubungu wala Athumani Makofi. Wote nitawateketeza wote, siachi hata mmoja, kwa sababu wamenidhalilisha sana. Bungubungu wananambia mimi chapati maharage, kipochi manyoya. Karaba lazima nimuonyeshe cha mtema kuni. Bungubungu lazima nimuonyeshe cha mtema kuni. Kizazi cha Athumani naenda kukiteketeza. Mimi si wa kugeuzwa ngedere. Yaani nitamfinya mmoja mmoja, mmoja mmoja, kila mmoja kwa wakati wake. Wote naenda kuwatia kwenye shimo la moto. Teketeza wachawi wote, na teketeza Athumani Makofi, na mimi ndo nakuwa mchawi mkubwa hapa. Hakuna mtu atakayenigusa tena. Mimi ndo mtu mamba. Ngoja nikaanze kazi.
Bosi, leo Aisha mbona sijamuona kazini? Yuko wapi Aisha? Au umemfukuza kazi?
Aisha kuna mahali ni hapana. Aisha aliomba ruhusa kwenda kuwasalimia wazazi wake, hivyo atarudi kazini. Ameondoka kidogo kwenda kusalimia wazazi wake.
Bosi, mbona unaongea kwa kubabaika babaika? Au kuna tatizo limetokea? Uko nyumbani kwao labda kuna msiba au amekwenda tu kusalimia?
Aise, mbona unakaza kichwa? Nimekwambia Aisha amekwenda kusalimia wazazi wake. Unataka kipi kingine?
Hii sasa mbona unanifokea? Aisha mimi ni shoga yangu, lazima nijue. Hawezi akaondoka Aisha hapa bila kunambia.
Wewe usinipandishe masheta, ondoka.
Ashumani huyo huyo Ashumani anawaka waka. Ashumani huyo huyo Ashumani anawaka waka. Yaani leo huko kuna kazi. Ashumani mjimu mtu, Ashumani mjimu mtu. Leo huko Bungubungu lazima atakiona cha mtema kuni. Nani tena huyo anakuja?
Tuseme Ashumani amemaliza kazi ndo anarudi? Haiwezekani. Ashumani huwa anakuja kimya kimya. Huyu atakuwa ni mtu mwingine, adui huyo. Shemtoi nijipange, Shemtoi nijipange, kazi inakuja. Mungu wangu, hebu tuliza ubongo vizuri Shemtoi. Hivi huyu ni mtu kweli amenitokea au nimeshinzia hapa naota? We ni nani?
Nakukumbuka vizuri Shemtoi, ulinipiga kibenga utumbo, ukanipiga na tindikali mbinuko, moto ukawaka kichwani kwangu, ukajipatia sifa nyingi sana na ukaniumbua mimi. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mtu mamba mpya, si yule wa zamani. Kiboko yenu nimekuja tena, naenda kukutupa kwenye shimo la moto. Nataka niwateketeze wote, siachi hata mmoja.
Shuaini, kumbe mtu mamba. Mimi nikajua jitu gani la ajabu, kumbe mtu mamba. Wewe shimandazi tu kwangu. Mimi ndo Shemtoi. Shemtoi Ashumani Makofi. Shikuogopi, yani shikuogopi hata kidogo. Hapa kitanuka. Na nimeongezewa nguvu na njimu mtu. Njimu mtu unamjua wewe. Ashumani.
Na kuonea huruma sana, kwa sababu najua huna uwezo wa kupambana na mimi. Hata Athumani mwenyewe sahizi hapa ataona cha mtema kuni. Mimi mtu mamba ni zaidi ya mzimu. Nimepata nguvu nyingi sana. Sasa leo naanza na wewe. Nimekwambia hapa nitakupiga na kuchakaza mashavu, halafu naenda kukutupa kwenye shimo la moto. Nataka niwateketeze wote nyinyi.
Nasemaje? Nasemaje? Muchague wenyewe. Nimgeuze kiumbe gani huyu kiparangoto?
Athumani, nayajua vizuri hayo maumivu ya kufanyiwa kitendo hicho. Kwa nini usinisamehe tu ndugu yangu? Mimi nimekubali kwamba wewe ni kiboko yangu.
Hapana, mimi siwezi kukusamehe wewe. Ulitaka kuniua. Leo lazima uione ya mwana. Jamani, chagueni nimgeuze kiumbe gani huyu? Mgeuze panya huyo. Panya ya nyoko? Yaani wewe sijui unaongelea wapi? Unaropoka tu ageuzwe panya. Unajua kugeuzwa panya mchezo? Mkuu wetu akigeuzwa panya sisi tutaongozwa na nani?
Alisema kwamba akimalizana na Bungubungu anakuja kwangu. Kwa hiyo na mimi hapa leo Kitundu nageuzwa kiumbe cha ajabu. Mungu wangu. Athumani, jemedali, mkuu wa majeshi, amiri wa jeshi, tunakuomba msamaha ndugu yetu, tusamehe. Wewe ndio mfalme kingi, hatukuwezi kabisa wewe.
Athumani, tunaomba basi utusamehe, msamehe mkuu wetu, usimgeuze kiumbe chochote. Na mimi naapa hapa mbele yako Athumani kwamba ukimsamehe hatutarudia tena kukufuatilia kwenye anga zako. Pumbavu kanga rubeta, una bahati sana Bungubungu. Leo nakusamehe kwa sababu ya ndugu zako wamekuombea msamaha. Sasa simsamehe hivi hivi kiburebure, lazima nimuumbue mbele yenu. Nataka muimbe, muimbe hivi, mimi naimba Bungubungu huyo huyo Bungubungu, nyie muitikie kwamba maandazi tupo pamoja.
We bwana, hiyo nyimbo mbona imekaa kizalilishaji? Yaani kweli hawa vijakazi wangu ndo waniimbe mimi maandazi kweli?
Usinivuruge Bungubungu, nimekupunguzia adhabu hapo. Waimbe wasiimbe?
Athumani, acha waimbe tu, mimi kweli ni maandazi.
Bungubungu huyo huyo Bungubungu, Bungubungu huyo huyo Bungubungu, Bungubungu huyo huyo Bungubungu, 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 Kanga Lubeta, Kitundu, endeleza wimbo, imbisha.
Maandazi. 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 Maandazi.
Bungubungu huyo huyo Bungubungu, Bungubungu huyo huyo Bungubungu, Bungubungu huyo huyo Bungubungu, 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 Bungubungu huyo huyo Bungubungu.
Maandazi. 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 Maandazi.
Halala, Shemtoi yupo kwenye matatizo. Acha niende, lakini udhalilishaji unaendelea. Nikirudi tena mwendo ndo ule ule.
Bungubungu, hatujamalizana. Ngoja niende nikamsaidie ndugu yangu. Athumani, unaondoka unaniacha hapa, watanitoa kafara hawa.
Allah! Allah!
Ashumani, nakufa mie huku ota tena ne. Ashumani, njoo unisaidie wewe. Ui.
Pumbavu, naenda kukutupa kwenye shimo la moto. Nataka niteketeze hiki kizazi chote, siachi hata mtu mmoja. Nitawarundika kule mmoja baada ya mwingine. Bado Athumani Makofi, kisha nitaenda kuiteketeza kambi ya Bungubungu. Mimi ndo nataka niwe mtawala sasa.